There is a believing first, but there is a revelation.
Kwa hivyo kuna kuamini kwanza, ambapo kuna ufunuo,
So the revelation is about you discovering your identity,
na huo ufunuo ni kutambua kitambulisho chako, kutambua huu msingi na kufanya uwe hakika.
discovering this foundation and making it to be sure. Because we are told to stand firm.
Maana tumeambiwa tusimame imara,
We normally stand in our foundation
huwa tunasimama kwa msingi wetu ama kwa nani tuliye,
or to whom we are. And this is our identity.
na hiki ndicho kitambulisho chetu.
So the Bible says in that verse
Katika hicho kifungo Biblia inasema,
that as prisoners for the Lord, I urge you to live a life worthy of the calling you have received.
kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama ilivyostahili wito wenyu mlioitiwa.
Paul is introducing himself as a prisoner.
Paulo anajitambulisha kama mfungwa.
That is his identity.
Hicho ndicho kitambulisho chake.
Maybe it can be ours.
Labda kinaweza kuwa chetu pia, tutatambua.
We are going to discover. So he's saying, I urge you to live a life worthy of the calling you have received.
Kwa hivyo anasema kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama ilivyostahili wito wenyu mlioitiwa,
Verse 2 says, be completely humble and gentle and patient, bearing with one another in love.
kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo,
Make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace.
na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Niko mnaendelea ili nisome, sijaandika yote yani. Tuko na verse 4, niweke huko. There is one body and one Spirit, just as you were called to one hope when you were called.
Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenyu.
Verse 5. One Lord and one faith and one baptism.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
One God, one Father of all, who is over all and through all and in all.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
The last one says, but each one of us, grace has been given, just as Christ determined or apportioned it.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa yote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
So the Bible is telling us in verse 1
Biblia inatueleza mstari wa kwanza,
that we should live in a way that reflects our identity.
tunahitaji kuishi kama vile tunavyoonyesha katika kitambulisho chetu.
Because you have said that salvation is a gift.
Maana tumesema wokovu ni kipawa.
That verse is saying,
Hicho kifungo kinasema
it is saying this: as prisoners for the Lord, I urge you to live a life worthy of the calling you have received.
hivi, mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenyu mlioitiwa.
So Paul is saying, the life you are supposed to live
Paulo anasema maisha ambayo tunahitaji kuishi
is supposed to reflect
yanahitaji yaonyeshe
our identity in Christ.
kitambulisho chetu katika Kristo.
Because after salvation,
Maana baada ya wokovu,
as we work out our salvation,
tunapofanyia kazi wokovu,
we are going to see some products
tutaona matunda.
or some fruits
Tutaona matunda tunapoendelea kuifanyia kazi.
as we are going to work it out. One thing you are going to see
Jambo moja ambalo tutaona
is a transformed lifestyle.
ni maisha yaliyobadilishwa.
We are all witnesses to this.
Wote tunaushuhudia mambo haya.
Wewe chukua siku ambayo uliokoka na sasa. Wakati ulikiri Kristo, wakati huo ulikuwa na uoga. Hata kama ulikuwa na tusi, unashtukia umeshtuka, umetusi, kumbe nimeokoka. Unashtukia umedanganya, oh, kumbe nimeokoka. So There is a transformation that took place.
Kuna mabadilisho yaliyofanyika.
That is why he's saying, he's urging us
Ndio maana Paulo anatusihi
to make sure that we live that transformed life.
tuhakikishe tunaishi hayo maisha yaliyobadilishwa.
That our lifestyle should be a life that is transformed.
Mtindo wa maisha yetu uwe ni mtindo ambao umebadilishwa,
And there are some marks that are supposed to see.
na kuna alama ambayo tunahitaji kuiona.
For example, holiness.
Kwa mfano utakatifu,
For example, righteousness,
kwa mfano haki,
obedience,
utiifu
and many others that we can talk about.
na mambo mengi ambayo tunaweza kuzungumzia.
Humility is also there.
Unyenyekevu pia uko pale.
So there is a life that we are going to see
Kwa hivyo kuna maisha ambayo tutaona
that Paul is calling upon us
ambayo Paulo anatusii iwe ni kitambulisho chetu.
to be our identity. Because the Bible says that we are the letters to be read
Maana Biblia inasema sisi ni barua inayosomeka, sisi ni chumvi ya ulimwengu.
and we are the salt of this world. There are so many qualifications that the Bible talks about a transformed believer.
Kuna vitu vya kuhitimisha vinavyozungumzia muumini aliyebadilishwa.
Verse 2, the Bible says, be completely humble and gentle, patient, bearing with one another in love.
Mstari wa pili inasema kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo.
When the Bible says that you are supposed to be completely humble,
Biblia inaposema tunahitaji kukamilika katika unyenyekevu,
what is humility?
unyenyekevu ni nini?
It means that you are putting others
Inamaanisha unaweka mengine kabla wewe mwenyewe.
before yourself. Bwana asifiwe.
Amen.
You put others before yourself.
Unatangulisha mengine kabla wewe mwenyewe.
And recognize that everything you have comes from God.
Na unatambua ya kwamba chochote ulicho nacho kinatoka kwa Mungu.
When you recognize that,
Unapotambua hivyo,
huo uimbaji mzuri unatokana na Mungu. Hiyo utajiri unao unatokana na Mungu. That is humility. When you put others before yourself.
huo ndio unyenyekevu. Unapotangulisha wengine kabla wewe, na hiyo kutambua
And that recognition that what you have and what you are,
kwamba kile ulicho nacho na jinsi ulivyo vinatoka kwa Mungu, huyo mtu amenyenyekea.
it is because of God. That person is humble. Hakuna kujidai, hakuna kujigamba, hakuna kufungia watu mabreki. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wamebarikiwa sana wanafungia watu mabreki. Sasa itapiga keyboard mpaka mnilipe. Yaani kiburi ya hali ya juu. If you recognize that ability, that skill is from God.
Ikiwa unatambua huo uwezo, ujuzi ulio nao unatoka kwa Mungu, Biblia inasema kitambulisho chetu
The Bible is saying our identity is that we are supposed to be completely humble.
ni kwamba tunahitaji tunyenyekee.
And so the complete hand, you recognize that what God has enabled you to be is from God.
Na unatambua ya kwamba
And it should be used for his own glory.
kile Mungu amekufanya uweze kufanya kinatokana na yeye na unatumia kwa utukufu wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
So we normally fight pride by that.
Huwa tunapigana na kiburi kwa njia hiyo.
Verse 3 says,
Mstari wa 3 inasema
make every effort to keep the unity of faith.
na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho,
Make every effort to keep the unity and the spirit, to keep the unity of the spirit through the bond of peace.
na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani.
Unajua Biblia inatumia maneno makali sana. Inasema be completely humble.
Uweze kunyenyekea kikamilifu,
Be completely humble.
unyenyekee kikamilifu,
Live a life worthy of the calling.
uishi maisha yanayostahili mwito.
Mpendwa, wewe umeitwa uwe mwana wa Mungu. Mtu akiangalia maisha yako, is it worthy the son and the daughter of the kingdom of God?
Maisha hayo yanastahili mwana au binti wa mfalme.
How you are supposed to behave
Vile unahitaji kuonekana
as a son in the house of God.
kama mwana ndani ya nyumba ya Mungu.
Unajua wakati nilikuwa natengeneza hii somo usiku wa leo, nilikuwa najireflect mimi na reflect wapendwa, si wa kanisa hii lakini kila mahali. Nilikuwa nasema kweli tungali mbali. Unajua ukichukua mtoto ambaye ni wa boma fulani na kweli amejitolea pale, kwa sababu kuna wengine wao kwa hiyo boma ni wezi wa huko.
Wanasabotage maendeleo ya huko. Na sisi katika nyumba ya Mungu, katika nyumba ya Mungu, unajua mimi nakuwa mwalimu na kusema ukweli, yaani ukiona watoto the way they behave in the school, kidogo tu compound yote imekuwa chafu, kidogo ni makelele, wamepigana, sijui wamefanya yani. Hata hapa mimi naona sasa hivi wanasaisha mtihani, wanaambia watoto tokeni mwende nyumbani kwanza, because they cannot stay there. Wataleta fujo kweli kweli. I don't know how we relate and we embrace our homes.
Sijui vile tunafanya nyumbani mwetu.
Kwenu baba akitoka na mama atoke, wewe ni kijana wa pale. Kuna kuku pale, kuna ng'ombe pale. Kuna mambo mengi ambayo unataka. How are you going to handle that?
Utashughulikia hivyo vitu namna gani?
Kiongozi wa maombi hajakuja. How are you going to go about that?
Utafanyaje hiyo?
Hajakuja, wacha tuseme neema tuende nyumbani. Hatuwezi sema hivyo. You take over.
Unachukua ushukani.
Tunasema zamani tulikuwa katika Catholic. Kama father hajakuja tunakaa hapo nje. Napiga mastori, napanga tunaona gari inakuja, vuu, tunakimbia ndani. Tunaanza kuimba wimbo. Hata nimesahau hizo nyimbo. Tunaanza kupiga. Sasa ndio afike pale unadhani sasa tulikuwa tunaimba tukimgoja. Yaani hakuna kitu. Ilikuwa ni chama. Now when you come in this house,
Unapokuja kwa hii nyumba,
what are you supposed to do first?
unahitaji kufanya nini kwanza?
Why are you coming later?
Mbona unakuja umechelewa?
Mi nachukuanga ni kwamba, mimi majukumu yote ni yangu. Ni juzi tu wakati nilikuwa nainua nikasikia mgongo ikakataa. Nikaambia Viki, sasa wewe utaenda mapema saa 1. Mnahakikisha nyinyi na Cyrus mmepanga vitu vyote. Lakini kwa nakuja mapema na kuja saa ile maybe hajafika. Wakati fulani tulikuwa nafika naye. Lakini wakati hajafika tunabebwa na Cyrus tunaleta. That is why I normally come early.
Ndio maana huwa nakuja mapema.
Naingia kule nyuma naangalia choo zote ziko sawa. Toilet paper ziko. Now, hii ni nyumba ya Mungu wetu jameni. We are just the same. We have the same Father, the same Spirit.
Sisi ni sawa, tuko na baba huyo mmoja, roho hiyo hiyo.
It's just because today I'm here, but tomorrow I'll not be there.
Kwa sababu tu leo niko hapa, lakini kesho sitakuwa.
Wewe utakuwa qualified, utakuja hapa. What do you expect?
Unatarajia nini?
People to behave in the house of God.
Watu wakuwe na mwenendo mzuri kwa nyumba ya Mungu.
We are talking about identity as believers.
Tunazungumzia kitambulisho kama muumini.
Sasa wewe ambao unakuja kama umechelewa, sitaki kucondemn, mimi nakuuliza tu. Na kama ni kwako. Unajua hapa ndio kwetu. Mimi nakuchochea tubadilike. Bwana asifiwe.
Amen.
Now, na kama huyo mwenye ulikuwa na expect hakuweko. Hakuweko. Kungeendaje? Nani angeomba? Nani angesifu? Nani angefanya yale ambayo yanafanyika? Like Cyrus does a lot of work in the morning. Hii kuweka hiyo vitu vyote, ku assemble all these things. In fact, we have not paid him for all those. Sisi tumemlipa caretaking. Hakikisha kule nyuma choo ziko safi, maji iko, mapambo ya kunawa mikono and all that. Lakini anafanya zaidi. Bwana kubariki sana. Sema amen. Hiyo imetoka kwa moyo wangu. Bwana akubariki sana. Nilikuwa na mwingine hapa alikuwa anagoma. Sorry to say. Okay. Let me not go to that. So what I'm saying is,
Kile nasema ni hiki.
the Bible says that we are supposed to be completely humble.
Biblia inasema tunahitaji kuwa wanyenyekevu kamili.
That is in verse 2.
Mstari wa pili hapo.
And I've said humility
Na nimesema unyenyekevu
is putting others before yourself
ni kutangulisha wengine kabla wewe mwenyewe.
and recognizing that whatever God has made you to be and have is from Him and should be for His glory.
Na unatambua kile Mungu amekuwezesha uwe na kufanya kimetokana na yeye, na utukufu wote unamrudia.
Kama unaweza kuimba watu wabarikiwe, imba watu wabarikiwe. Kama unaweza fundisha watu wabarikiwe, fundisha.
Kama unaweza fanya service yoyote, kuja onya kiongozi wowote, nafanya watu wabarikiwe. That is what we call humility.
Hiyo ndio tunaita unyenyekevu.
Unajua mtu anaweza kaa pale nyuma na anakosoa, anasema hii ingeenda hivi. Hao wameanguka mtihani. Kama ni mimi ningefanya hivi. Wewe kuja fanya. Bwana asifiwe.
Amen.
That is humility because you want people to be blessed.
Huo ndio unyenyekevu. Tunataka watu wabarikiwe.
You want people to be blessed.
Tunataka watu wabarikiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because what God has deposited in you is for the benefit of the kingdom of God.
Maana ile hazina Mungu ameweka ndani mwako ni kwa faida ya ufalme.
Is something entrusted to edify the body of Christ.
Ni jambo la kuaminiwa kujenga mwili wa Kristo.
So that what the Bible says, that we are supposed to be completely humble.
Hivyo ndivyo Biblia inasema. Tunahitaji kuwa wanyenyekevu kamili.
Number 3 says, make every effort to keep the unity of the Spirit
Mstari wa 3 naye inatuambia na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho
by observing peace. Because the Bible says, through the bond of peace.
katika kifungo cha amani.
That is what is supposed to keep us together.
Hiyo ndio inahitaji kutuleta pamoja.
Make every effort to keep
Kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho.
the unity of the Spirit. Bwana asifiwe.
Amen.
God has given the spirit
Mungu amepeana roho, roho wa upendo.
of love. Let us love one another.
Wacha tupendane.
Let us carry one another's burden.
Tuchukue majukumu ya wenzetu.
That is our unity.
Huo ndio umoja wetu.
That is the unity we have in the Spirit.
Huo ndio umoja tulio nao katika roho.
Hata nasikia fulani ni mgonjwa. Wewe utalala. Si utasema talisali moja waje niende kaombee ndugu fulani ama dada fulani. Because we are one.
Maana sisi ni tu wamoja.
The Bible says it's not easy.
Biblia inasema sio rahisi.
Make every effort.
Ujitahidi.
We make every effort.
Unajitahidi.
Unajua utaona ni kama hutaki kuomba, lakini nasema wacha tu niende. Na Mungu atanisaidia jinsi nitaombea dada fulani ama ndugu fulani ama hitaji fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
The Bible is calling upon us.
Biblia imetuita.
This is our identity.
Hiki ndicho kitambulisho chetu.
This is our foundation.
Huu ndio msingi wetu.
It is saying you make every effort.
Inasema unajitahidi.
Lazima tuone hiyo majuhudi. Lazima tuone hiyo majuhudi. That's what people have come here odd hours.
Watu wamekuja hapa masaa ambayo imeisha.
Out of our schedule. They are here.
Kando na mipangilio yetu tuko hapa.
That you can sacrifice the whole night.
Tunaweza kujitolea usiku wote.
Some hours during the day.
Masaa kadhaa wakati wa mchana.
Not just praying for yourself, but making that we are in the same spirit.
Si kujiombea tu, lakini kuhakikisha tunaenenda katika roho moja.
That the spirit of the church,
Hiyo ndio roho ya kanisa.
the spirit that we have, should be prayed for, and it requires effort.
Roho tulio nayo lazima iweze kuombewa na inahitaji kujitahidi.
That is what the Bible is saying.
Hiyo ndio Biblia inasema.
We make every effort to keep the unity of the Spirit.
Tunajitahidi kuhifadhi umoja wa roho.
It is not easy.
Sio jambo rahisi.
That is why unaona mtu anaweza kuzungumza kinyume cha mwingine. Na tuko kwa fellowship moja. Tuko kwa fellowship moja. Sasa huyu anajitu nini, anajiringa ringa nini? Hai. Yeah, that is not our identity.
Hicho si kitambulisho chetu.
We are in the same spirit.
Tuko na roho mmoja.
Let us love one another.
Tuweze kupendana.
Let us forgive one another.
Wacha tusameheane.
That is our identity.
Hicho ndicho kitambulisho chetu kama waumini.
As believers, let us work out to make that we are in the same spirit.
Tufanyie kazi, tuhakikishe tumeendelea katika roho moja,
And the bond of the peace is going to bind us together.
na amani itatuleta pamoja.
Unajua wakati unasengenya mtu ama unazungumza kinyume cha mtu, kitu ambaye itatoka ni amani. Utajua tu wakati nakutana na huyo, unajua unashtuka na unaona una amani na huyo, unamsalimia tu haraka na kuenda, kwa sababu you are backbiting that person.
Na msengenya huyo mtu.
Haukuwa unamtakia mema. That is why unaona bond ya peace ndio itatuweka pamoja. Na unahakikisha kwamba yani usifanye jambo ambalo itafanya tusikakue na hiyo flow in fellowship. Tutakiane mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, that is what the Bible is telling us.
Hivyo ndivyo Biblia inatuambia.
In verse 4,
Mstari wa 4,
Inasema there is one body and one spirit, just as we were called to one hope and you were called. Number 5. Maliza hapo haraka. To one Lord, one faith, one baptism. Hey.
Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenyu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Kila kitu ni moja. Kila kitu ni kimoja. Bwana asifiwe.
Amen.
We are all one.
Wote tuko mmoja, wote tu wamoja, wapendwa, lazima tuende pamoja.
We are all one, brethren. So we must go together. Sasa kama kila kitu, mimi wakati nilikuwa najifunza huu mstari usiku wa leo, nilikuwa najiuliza na ni kwa nini basi tuko tofauti? Hebu rudisha hapo tuone. Uone hiyo vitu ambavyo tunataja 1 1 1 1. So ni kama vile Mungu wako anasema vile malaika wana behave, watu wakienda hivi wanaenda hivi, na wakienda hivi wanaenda hivi, kwa sababu ni wamoja. Kwa hivyo that is what we expect.
Hiyo ndio tunatarajia.
Kanisa la kwanza lilikuwa kanisa lilikuwa na rehema mingi sana. Ati Esther akasema ng'ombe, kondoo, sijui kama kuku zilikuweko, hata mangamia na kila kitu, na watu wote na hata watoto wasikanyonyeshwe kwa siku 3, watafute Mungu. Na kila mtu alifanya hivyo. Wapendwa, sikia hapa. There is one body,
Mwili mmoja,
the church.
kanisa, na roho mmoja,
One spirit, just as you are called to one hope when you are called.
kama na mlivyoitwa katika tumaini moja.
Verse, Jesus is our Lord, one Lord.
Yesu ndiye Bwana wetu, Bwana mmoja,
Ndiye anatuamurisha tufanye hivi. Unajua Bwana ni wa kuamurisha. Bwana ni wa kusema hivi ndio kunaenda na hivi ndio tunaenda. Ni wiki la kufunga. Bwana anasema is one Lord.
Bwana mmoja.
Sijui kama hii gospel iko kali leo, lakini ni ukweli. I'm preaching the full gospel. You see, this is what he's saying. We have one faith.
Hii tuko na imani moja, ni imani moja.
It is one faith that is, we have some things that cannot happen unless we sacrifice.
Kuna vitu fulani haviwezi fanyika hadi tuweze kujitolea.
Jesus said such a kind cannot come out unless by prayer and fasting.
Yesu akasema aina hii haitatoka tu ila kwa kuomba na kufunga.
And we normally have our key verse in the book of Job that we command our morning when we have a gate of every month.
Na tuko na andiko letu katika Ayubu, tunaamurisha mapambazuko yetu.
So that is our faith.
Hiyo ndio imani yetu, ubatizo mmoja,
One baptism and everything. One, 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 one.
kila kitu moja moja.
Mimi nataka kujiuliza ama tujiulize, na sasa ni kwa nini tupatane? Because our identity ni moja. Our identity is one. We have one faith, one spirit, one, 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 one.
Kuna imani moja, roho moja, moja moja moja, hata ubatizo mmoja, umejazwa na Roho Mtakatifu yule mmoja.
Even one baptism. We are filled by the Holy Spirit. The same one. So if everything is one, then we are one in everything.
Ikiwa kila kitu ni mmoja, kisha sisi tu wa moja kwa kila kitu.
What we lack is putting more effort of keeping the unity, that bond of unity,
Tunachokosa ni kwamba hatujitahidi kudumisha umoja. Mungu wa umoja,
unity of purpose and priority.
umoja wa kukusudia na kuweka vitu kipaumbele.
Wapendwa, that is our identity.
Hicho ndicho kitambulisho chetu.
Hakuna yote ako juu ya mwingine. Hakuna, hakuna, wacha nikwambie hakuna. Huyo tu Yesu ulikiri, ndio vile nilikiri. Na ukasema nimeokoka. Roho huyo tu alikujaza, tena ndiye amejaza yule na yule mwingine. Huo mwito ni ule ule. Unaona mstari wa 7 unasema, hebu mstari wa 7. Ruka mpaka mstari wa 7 utaona vile nasema. Mstari wa 7, mstari wa 7.
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Now, but each one of us, grace has been given.
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema,
The enabling power.
Uwezo wa kutuwezesha.
The grace is you are enabled. You are divinely enabled.
Neema ni uwezo wa kukuwezesha, sio wewe.
It is not you. You are enabled divinely.
Unawezeshwa kiungu.
And the Bible is qualifying all of us that each of us,
Na Biblia inatuhitimisha wote, kila mmoja wetu,
grace has been given
neema imepeanwa
the way Jesus determined.
kulingana na vile Yesu aliamua.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's why Mama Purity can sing more than me.
Ndio maana Mama Purity anaweza imba zaidi ya sisi.
Hata nikijaribu sitamfikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza fanya kuniliko. Na ule mwingine anaweza kufanya ni Mungu aliamua hivyo. That is why there is a lot of many things that are supposed to come together in the church
Ndio maana kuna vitu vingi vinahitaji kuja pamoja katika kanisa
so that we can benefit all of us.
ili tuweze kufaidiana kila mmoja wetu.
Kuna mwingine akienda serving huko anaserve vizuri sana. Kuna mwingine kwa watoto amepatia tu hiyo neema. Kuna mwingine kwa vijana, kuna mwingine yani kila kitu. Kama na Saimo alienda wapi? Saimo huko nitakuona. Bwana asifiwe. Saimo ukitaka tu watu wa kazi. Kama nataka watu wa kazi nitakuwa hiyo ni mahubiri tafadhali. Sema nini? Okay. Anajua kutafuta. Anakuletea tu. Hiyo ni kipawa. Okay, wacha tuachane, tutaongea baadaye sasa. So unaona kila mtu ni muhimu kwa mwili wa Kristo.
Amen.
Na kila kitu kinahitajika. Bwana asifiwe.
Amen.
So the Bible is saying there is one Lord, one faith, one baptism.
Kwa hivyo Biblia inasema kuna Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
And God has determined, Jesus has apportioned or determined it.
Na Yesu ameamua kiwango au kipimo.
Bwana asifiwe.
Amen.
So let me go ahead and say,
Acha tuendelee mbele na kusema,
let me just define what I had written so that I go to something else, then we pray.
nieleze yale ambayo nilikuwa nimeandika.
That in verse 3 is talking about gentleness.
Mstari wa 3 inazungumzia kuhusu ukarimu.
I said that gentleness is a strength under control.
Nimesema hiyo ni nguvu ya kutusaidia katika kuelekeza.
Gentleness, I said, is the strength that is under control.
Upole ni nguvu ya kutusaidia kujielekeza.
Patience, I said, patience means enduring difficulties,
Uvumilivu ni kustahimili ugumu
and also weaknesses of others
na hata udhaifu kwa wengine
without becoming bitter or angry.
bila kuwa na uchungu ama kukasirika.
That patience means
Uvumilivu inamaanisha unaweza stahimili ugumu,
you can endure difficulties, but also you can endure weakness of others
hata udhaifu wa wengine unaweza kustahimili
without becoming bitter or angry.
bila kukasirika au kuona uchungu.
Hiyo inaitwa patience.
Uvumilivu.
Yaani kama unaweza mazito na kukujia na unastahimili, hiyo inaitwa patience. But pia watu ambao mnakaa nao wako na weaknesses. Kama unaweza kaa nao na wakubali, bila kukasirika ama kukasirika, hiyo inaitwa tena patience. That you can also endure or bear with the weaknesses of others
Unaweza stahimili udhaifu wa wengine
without being irritated.
bila kuchukizwa.
So that is why we are all here
Hiyo ndio maana wote tuko hapa na tunashirikiana.
and we bear one another. We have talked about love in verse 4.
Nimezungumzia kuhusu upendo mstari wa 4.
Because love normally covers offenses.
Maana upendo huo unafunika maovu.
When we love,
Tunapopenda
we can also forgive,
pia tunaweza samehe
so that our fellowship can be accepted as believers.
ili ushirika wetu uweze kukubalika kama waumini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because we have very many differences.
Maana kuna utofauti mwingi.
We are not all perfect.
Wote hatuko wakamilifu.
All we have weaknesses.
Kila mmoja ako na udhaifu wake.
So because of love,
Kwa sababu tu ya upendo tutashirikiana na kila mmoja.
we are going to bear with one another. We are going to forgive others or forgive one another
Tutasamehe wengine au tutasameheana
and accept the fellowship of believers
na tukubali ushirika wa waumini
despite the differences we have.
licha ya tofauti tulizo nazo ama kutokukamilika kuliko nako.
or the imperfection that we have. In verse 5, it's talking about unity,
Mstari wa 5 inazungumzia umoja, umoja wa Roho,
unity of the Spirit. And I've said it's created by the Holy Spirit.
na nimesema imeumbwa na Roho Mtakatifu.
When you are filled by the Holy Spirit,
Unapojazwa na Roho Mtakatifu,
we should have that unity of faith, of the Spirit.
tunahitaji kuwa na huo umoja wa Roho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Another thing that is mentioned in verse 6,
Mstari wa 6 pia imetaja jambo,
that we are one, we have one God, one Father,
tuko na Mungu mmoja ambaye ni Baba wa wote,
of all and in all and through all.
aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
So he's talking about one body.
Kwa hivyo anazungumzia mwili mmoja.
Our church is one.
Kanisa letu ni moja, wacha tulikumbatie.
Let us embrace it. Kama umeamua kanisa ni hii, basi tuipende. It's one church.
Ni kanisa moja.
Hii ni mwili wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuipende. Invest in this altar
Ekeza katika madhabahu haya
through your offerings, your sacrifices, and your prayers.
kupitia dhabihu na matoleo yako na maombi,
Anything you can do so that you can build a body,
kila kitu ambacho unaweza fanya ili ujenge mwili, kwa sababu tuko na mmoja.
because we have one. Maybe kama hujadecide, ndio tutaona hiyo ulegevu na mabreki breki mingi. Mabreki breki mingi. Kama ni hapa jitolee kabisa. And the Bible says that one spirit.
Na Biblia inasema na roho mmoja.
Let us be filled by the Holy Spirit.
Wacha tujazwe na Roho Mtakatifu.
One hope.
Tumaini moja,
Eternal life in Christ.
maisha yetu ya milele katika Kristo.
We receive this. That is our hope, that we have eternal life in us, and this life shall continue
Hilo ndilo tumaini letu, kwamba tuna maisha ya milele hata baada ya haya.
even after this. One God.
Mungu mmoja, Mungu mmoja,
One God. We have one God, our Father in heaven.
tuko na Mungu mmoja, Baba yetu aliye mbinguni, Bwana mmoja, Yesu Kristo, imani moja, Injili, Injili kamili,
One Lord, Jesus Christ. One faith, the gospel, the full gospel. Hatusemi ati sasa sisi ni watu wa deliverance. Sasa tunasema tu deliverance, deliverance. Baada ya kila kitu ni deliverance. Watu wanatolewa mapepo kutoka Januari mpaka mwisho. Panua. Gospel imefunguka kila mahali.
Injili
Kuna mambo mengi. Hatukwami tu kwa mstari mmoja. Tunasema holiness peke yake. Hatuendi hivyo. Oh, it's just giving, giving prosperity.
ama kutoa tu kufanikiwa.
Hatuendi hivyo. We are talking about the gospel, the good news of Jesus Christ.
Tunazungumzia Injili, habari njema, Yesu Kristo.
And the last one is one baptism.
Alafu ya mwisho ubatizo mmoja.
When you are baptized, you are baptized in the name of Jesus.
Tunapobatiza tunabatiza kwa jina la Yesu.
So you identify yourself with Christ.
Kwa hivyo unajitambulisha na Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
And when you are saying one God, we are talking about the Father.
Tunapozungumzia Mungu mmoja, tunazungumzia Baba.
I talked to this when I was sharing on Wednesday.
Nilishiriki haya nilipokuwa nikishiriki Jumatano.
That when Jesus was introducing God,
Wakati Yesu alikuwa anamtambulisha Mungu, alisema ombeni hivi, Baba yetu aliye mbinguni.
he said that pray like this, our Father who art in heaven. That our relationship with God
Uhusiano wetu na Mungu
should be that of the Father.
unahitaji kumwelekea Baba.
That he is our provider.
Yeye ni mtwalizi wetu,
He is the one who has our inheritance.
ni yeye aliye na urithi wetu.
We are his sons and daughters.
Sisi ni wana na binti wake.
We are in the house of this God.
Tuko ndani ya nyumba ya Mungu huyu, tuko ndani ya hiyo nyumba, tunaweza kufikia kila kitu.
We are inside that house. We are accessible to everything. Unajua nikiwa na mtu nimeandika kwangu, hawezi behave vile Vikia na behave. Vikia anaweza kuja mpaka kwa bedroom yetu, anaenda kila sehemu ambayo anajua kila kitu. Lakini unajua mtu ambaye ni servant ako na limit. Ako na limit. Automatically inakuwa tu hivyo. So why do we limit ourselves in the house of God?
Kwa hivyo mbona tujipimie katika nyumba ya Mungu?
Because he says he is one God.
Maana amesema Mungu mmoja,
Let us approach him, all of us, as our Father.
wacha tumuendee sisi Wote kama baba yetu.
And that's why I normally insist.
Na ndio maana huwa nasisitiza,
If I can show you this God that's called the Father,
hata naweza kukuonyesha huyu Mungu anayeitwa Baba,
and you get the revelation that is the Father,
na upokee ufunuo ya kwamba yeye ni Baba,
and for sure you have that relationship with him.
na kwa uhakika uko na huo uhusiano na yeye.
Mimi najipigia makofi kwa sababu najua huyo ni tick. Anaweza enda kwa Baba, anaweza kumsikiza na Mungu anaweza kunena naye kama mtoto wake, na basi yeye ni mrithi. Lakini kuna wengi wetu ambao ni wahubiri, tumefanya kwamba sisi ni masupa. Sorry to say that. Ni lazima nikuombee. Nikuombee. Sikuombee sio mbaya. Nikuombee. Nikuombee. Sasa watu wanakaa tu pale. Kuna mtu alisema, nimeenda kwa kanisa fulani. Nilikuwa na misi kanisa sana. Pastor anatuombea, anatuhubiria. Maneno kuombaomba ya hata hakuna huko. Yeye mwenyewe anafanya kila kitu. You can see such a confession.
Kili kama hiyo huko.
Yaani ule mtu alikuwa anamuonyesha baba yake hataki kuona, hataki kusumbukana, hataki kuweka all the efforts the way I said. Yeye anataka kuombewa. Unajua hata mimi nilikuweko huko. Sema pastor alikuwa huko.
Pastor alikuwa huko.
Umesema kweli? Unajua vile nilikuwa busy. Ngoja nikupatie ka testimony. Nilikuwa na tabia mbaya sana. Nilikuwa kwa biashara. Nilikuwa natoa tithe ndio hapa. Lakini nahakikisha tena kuna watu ambao wana upako. Sema upako. Si tusungumuze. Ama tujezoea hiyo. Sema upako.
Upako.
Yaani nimekuwa na upako. Natuma 3,000 huko. Natuma 4,000 kila mwezi. Uniombeeko. Na mimi siombi. Kila wakati nilikuwa najua madaktari wote hapa. Mzee kama mimi, tayari unachukisha. Hiyo ni aibu gani hiyo? Sasa hiyo ni vitu gani? Lakini sijui Mungu alifanya nini. Ai, wakati nilijua huyu Mungu ni baba. Ai, nilisema hapana, ni lazima nikuwe hapa nikimtafuta. Sijigambi, lakini Bwana asifiwe. Watoto kila usiku tumeamka na mama tumeenda. Oh. Ah! Wewe kuna baba, one father, all of us.
Baba mmoja wetu wote.
Tumwendee. He has all our inheritance.
Ako na urithi wetu wote.
And we are accessible to everything.
Na tunaweza kufikia kila kitu.
When Jesus was teaching us, he told us, when you pray to that Father who is at in heaven.
Wakati Yesu alikuwa anafunza alituambia, mnapoomba kwa Baba yenu aliye mbinguni.
Unajua hapa duniani kiangazi imekuweko. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna chakula. Lakini our Father in heaven,
Baba yetu wa mbinguni.
kila kitu ni gold.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
He is in heaven. He's not here.
Yeye ako mbinguni, hayuko hapa.
We see where he has all the resources.
Ako na vitu vyote.
He said, pray that and you make sure that he is in heaven.
Anasema muombe na mjue kwamba ako mbinguni, na muombe kwa njia hii, ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe.
Know that he is in heaven. And pray like this. Let your kingdom come and your will be done. That is what he told us as the sons and daughters.
Hivyo ndivyo alituambia kama wana na binti.
So when we say we have one God,
Kwa hivyo tunaposema tuko na Mungu mmoja,
this is the Father that Jesus introduced us to him.
ni Baba ambaye Yesu alimtambulisha kwetu.
Kama ungali na hiyo tabia mbaya pastor alikuwa nayo, huko tu utaendelea kwenda. Mtoto leo, wewe kesho, sijui nini. Na ni rupepo rupepo tu kupigwa mateke tu hivi. Bwana asifiwe. Si mnawaambia nilikuwa nafanya. Sitaki kwamba nimeingia kwa biashara hata sipatikani. Hata Pastor Evans alikuanga hapa. Nimetoka Eldoret bwana, nimechoka. Mama anasema si tuende, acha tu. Mimi nitatoa tu sadaka zangu. Hazikunisaidia. Maybe unajua spirit ilikuwa kwa maybe nimekuambukiza. Hii itakusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haitakusaidia hata kama una pesa. Haiwezi mimi kunisaidia. And I used to give more than 20,000 every month. Haikunisaidia. Mungu anataka relationship. Relationship. Hey, and relationship is through prayer. Si ati wakati wote, ati wakati naomba ni mbeko, mbeko, mbeko.
Uhusiano unapatikana kwa maombi.
Hapana. Anataka tu hiyo relationship with him.
Uhusiano na yeye.
Na atafanya mbinu zote mpaka aipate. Kama wewe ni wake.
Amen.
Atakuleta, bila nileta.
Bwana asifiwe.
Amen.
So we have one Father.
Kwa hivyo tuko na baba mmoja.
So grace has been given to all of us.
Kwa hivyo neema imepeanwa kwetu wote.
Everyone has that grace.
Kila mmoja ako na hiyo neema.
Has that enabling power.
Ako na huo uwezo wa kumwezesha.
You have that gift.
Ako na hicho kipawa.
No believer is without a purpose.
Hakuna muumini asiyekuwa na maana.
No believer is without value
Hakuna muumini asiyekuwa wa dhamana.
in this kingdom of our Father.
Yeye
You are very valuable and you have a purpose.
wewe ni wa muhimu na uko na kusudi.
Therefore, we should work and enforce and actualize by cultivating what God has deposited in us.
Kwa hivyo tuweze kufanya na kutendea kazi kile Mungu ameweka ndani yetu.
We should work out.
Tuweze kufanyia kazi, tuweze kulazimisha, tuweze kutendea kazi kwa kuchochea.
We should enforce. We should actualize by cultivating. Because the Bible says, put every effort.
Maana Biblia inatuambia jitahidi.
That is our identity.
Hicho ndicho kitambulisho chetu.
Watu ambao si walegevu, watu ambao wanajibidisha. Our identity as believers are people who are working out
Kitambulisho chetu kama muumini ni watu wanaofanyia kazi kuhakikisha huu kweli.
to enforce this reality. Because when God reveals to us who we are, it is not enough.
Maana vile Mungu anafunua kwetu sisi ni nani haitoshi.
The Bible says, yes, it has been revealed to you,
Ndio umefunuliwa,
but has the arm of the Lord been revealed?
lakini je, mkono wa Bwana umefunuliwa kwa nani?
Unajua kuna mstari dada yangu alisoma, nataka niisome tena usikie. Hebu niitafute. Hey. Alisoma mpaka nikaiweka kwa garage. Sema kwa garage. Ndio mmenyamaza namna gani? Tuhubiri na nyinyi. Mimi niliweka kwa garage. Ili kupita maybe nikisoma nifafanue kidogo utaiweka. Sikiliza hii mstari. Hey. Inasema Jeremiah 23 verse 18.
Yeremia 23:18.
Unajua sitamaliza, nitawacha. Ni mingi nilitafuta leo lakini nitamaliza wakati mwingine. Inasema hivi Jeremiah 23:18. Inasema, for who among them has stood in the council of God? Na nikatafuta council of God, nikaenda Google nikatafuta. Ikasema ni assembly ya Mungu.
Kusanyiko la Mungu.
Unajua assembly ya Mungu inakuwa na kila kitu, malaika na kila mtu pale. That reigns. Now, who among has stood in the council of the Lord, that he should perceive and hear his word? Hebu soma Kiswahili tuendelee pamoja.
Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana?
Unajua ni baraza na ukienda Google wale ambao na simu na kila mtu mnunue hiyo. Tulienda huko huko, semeni huko. Hiyo sio yenu. Unajua nikisema na mpanyi sasa ninawachosha. Poleni, Mungu nisameheni. Okay. Tulienda huko. Wakati tunasema fungueni simu kamwizi kila mtu. That is not our point. Tuende kwa hata kuna 2000 unaweza pata. Now, na unaweka kwa garage. Nilikuwa nataka kusema garage lakini sasa usikaweke sasa okay. That hebu soma Kiswahili tena.
Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana
That he should perceive and hear his word.
hata akalifahamu neno lake na kulisikia?
Kufahamu na kusikia. Inaendelea kusema hivi. Who has marked his word, bracket, noticed and observed and giving attention to it,
Ni nani aliyelitia moyoni neno langu na kulisikia?
and has actually heard it. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hiyo mstari ina maswali mengi sana pale. We, kuna maswali hapa ya kujibu. Ni nani? Who is this that has stood in the council of God?
Ni nani huyu atakayesimama katika baraza la Bwana?
That there is a place called the secret place,
Kuna mahali panaitwa mahali pasiri, panapoitwa baraza la Mungu.
called the council of God. Hata wewe uende kwa hiyo baraza. Bwana asifiwe.
Amen.
That when you go there,
Unapoenda pale
You are going to perceive and hear his word.
Utaenda kufahamu na kusikia neno lake.
You are going to mark his word.
Utaenda kutilia mkazo neno lake,
Not in bracket, noticing and observing and giving attention to it.
kulisikia na kulizingatia moyoni.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua sometimes unaweza kuhubiri unasikia ni kama tunapiga kelele. Ni kwa sababu hauko katika hiyo hemaya, hauko katika hiyo rehema ambayo inatajwa mahali hapa. Kwamba ukikuwa pale unasikia hata kuliko vile tunasema. Yaani unaendelea kupata tu ufunuo kama vile nilikuwa napata. And that is why we are saying it is not all about salvation.
Ndio maana tunasema si kuhusiana tu na wokovu peke yake.
There is also going and unatenga nafasi. Unasema Mungu, hii ni covenant yangu. Huu muda, hili lisaa nitakuwa pamoja na wewe. Bwana, the Bible says, David said this, that one thing I've desired and this is what I'm seeking.
Daudi akasema jambo moja ambalo nimetamani nalo nitalitafuta.
There is one thing you can desire and seek.
Kuna jambo moja utatamani na kutafuta.
He said just to be in the house of God.
Alisema niwe tu nyumbani mwa Bwana,
In just his presence.
katika uwepo wake.
Brethren, let us desire
Wapendwa, wacha
to be in the presence of God.
tutamani kuwa katika uwepo wa Mungu.
Mimi nitahubiri neno, lakini nitamaliza. I'll hand over. Siku ile Mungu atasema imetosha. I'll hand over. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nitakuwa nimekuambia, nimekuonyesha huyo Mungu. Sitaki nikuwe kama Mungu kingine. Nataka nikuonyeshe huyo Mungu. Kwa sababu anasema ni nani? Kila mtu anaweza fika pale. If you decide,
Ikiwa unaamua unaweza kuwa pale,
you can be there. But effort and sacrifice is required.
lakini kutilia mkazo ni wa muhimu.
Yes, we can pray for one another.
Ndio tunaweza ombea wengine, tunaweza ombea mahitaji,
We can pray for needs. But God requires that fellowship.
lakini Mungu anahitaji huo ushirika.
He requires your fellowship.
Anahitaji ushirika wako,
And the fellowship is in place of prayer.
na ushirika unapatikana mahali pa maombi.
So there is that enforcing,
Kwa hivyo kuna hiyo hali ya kujisukuma
so that we can actualize and cultivate what is in us.
ili tuweze kutendea kazi na kuchochea kilicho ndani yetu.
2 Timothy 6:1.
Timotheo wa pili 6:1.
2 Timothy 6:1.
Timotheo wa pili 6:1.
I've given you so many reasons
Nimekupa sababu mingi
why we need to work out our salvation.
kwa nini tunahitaji kufanyia kazi wokovu wetu.
And Paul writing Timothy is telling him, for this reason, I remind you to fan or to stir into flames. That is 2 Timothy 1:6, 6, 6, 1. To stir into flame the gift of God or the grace of God, which is in you through the laying of my hands. Ama ni first? Tuangalie. Ni first ama ni second? Lakini ni 6:1. First, eh? Tuangalia. Tutarafu niambie wasoma Biblia wako wapi? Ni 1 ama 2? Timothy 6. Okay. 1:6. Asante. 2 Timothy 1:6. Acha nirekebishe hapa. Ni 1:6, yes, 6:1. Okay.
Timotheo wa pili 1:6. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
So kuna ile kuchochea, to cultivate, to work it out,
Uweze kuchochea, ifanyie kazi, uifanyie kazi.
to work it out. We are supposed to work it out.
Tunahitaji kuifanyia kazi.
We are supposed to work it out.
Tunahitaji kuifanyia kazi.
We are supposed to work it out.
Tunahitaji kuifanyia kazi.
Let me jump some things here so that we can finish.
Sasa niachane na mambo fulani tuweze kumaliza.
Let me just mention a few things, then we pray.
Nitaje mambo machache alafu tuombe.
Paul, he was saying that to him,
Paulo alikuwa anasema kwake yeye
he identified himself as a prisoner.
alijitambua kama mfungwa.
In other words, what he was saying,
Kwa njia nyingine alikuwa anasema
he was in a place of confinement.
alikuwa
Confinement.
mahali ambapo amezingirwa.
That is how a prison is.
Hivyo ndivyo gereza lilivyo.
You are separated.
Alikuwa ametengwa,
You are restrained from doing some things.
umezuiliwa usifanye vitu fulani.
So he was giving that picture
Alikuwa anapeana huo mtazamo.
that he had been confined.
Ndio alikuwa amezingirwa, alikuwa ametengwa
He had been separated. And he was restrained from doing so many things or accessing so many things.
na kuzuiliwa asifanye vitu vingi ama asiweze kufikia vitu vingi.
That is what we need to do. That we are supposed to have a confinement.
Hivyo ndivyo tunahitaji kuwa tuweze tujitenge
We are supposed to have a separation. Just the way Jacob separated himself.
kama vile Yakobo alijitenga
And he made every person to go.
na akahakikisha kila mmoja ameenda.
And that night when he separated,
Na usiku huo alipotengana nao, malaika wa Bwana akashuka chini na maisha yake yakabadilika.
the angel of God came down. And his life turned all around. So, we need to overcome.
Kwa hivyo tunahitaji kushinda,
We need to overcome
tunahitaji kushinda
some spiritual prisoners that are not prison the way Paul is saying.
gereza za kiroho zingine kama vile Paulo anavyosema,
Unajua kuna prison ambaye yeye anataja pale na imemjenga, ilimjenga, ilimfanya akakuwa enlightened more. Na hata barua nyingi sana aliandika akiwa kule, because ni wakati sasa alikuwa peke yake akitafakari, na Mungu alimshukishia na ufunuo na ufunuo. Hiyo ni jela mzuri, lakini kuna jela zingine ambazo tunaziita as spiritual prisons that we are supposed to overcome.
jela za kiroho ambazo tunahitaji kushinda.
Let me just mention them very fast.
Wacha nizitaje kwa haraka,
That have become an hindrance
ambazo zimefanyika kizuizi
for us to realize our identity.
kwetu tuweze kutambua kitambulisho chetu.
The first one is unforgiveness.
Ya kwanza ni kutokusamehe, kutokusamehe, kutokusamehe.
Unforgiveness. Unforgiveness. Wapendwa, let us forgive our children. Let us forgive our parents.
Wacha
Let us forgive our friends.
tusamehe marafiki, watoto, wazazi, la sivyo itafanyika kuwa gereza.
Otherwise, it becomes a prison. Not seeing your worthiness.
Si kuona
Udhamana wako.
udhamana wako.
You don't see that you're worthy.
Hauoni kwamba uko na udhamana.
The Bible says we are the sons of God.
Biblia inasema sisi ni wana wa Mungu, sisi ni miungu.
We are God. You can end a prison that you have made yourself unworthy.
Unaweza kujiweka kwa gereza ambalo unajiona haustahili.
Usikafanye siku moja kujidharau. Useme tu hata mimi hata nikikufa ni bure tu. Ha? Kuna wakati tukiwa wadogo, my sister alikuwa anajiita ati nani kitu mbaya sana. Unajua ng'ombe ambazo zilikuwa zinalima zimezeeka kabisa, tulikuwa tunaziita makanya. Sasa mimi ni makanya. Yaani amejidharau mpaka anajiita mimi ni makanya. Hey, haya. Hey, ati mimi ni makanya. Achana na mimi ni makanya. Yaani amemaliza shule na amekaa au qualify kwenda college. Amekaa nyumbani amefanya kazi. Sasa mtu akijaribu kumwambia jambo positive, atuachana na mimi ni makanya. Unajua ni unajitabiria. Hiyo ni prison na utakuwa tu hivyo. Another thing is unhealthy relationships.
Jambo lingine ni uhusiano usiokuwa mzuri.
The Bible says you are not supposed to be walked together with unbelievers.
Biblia inatuambia hatustahili kutembea pamoja na wasioamini.
Another one that has affected our youth and many of us
Jambo lingine ambalo limeathiri vijana na wengi ni kuwa mraibu wa mitandao.
is addiction to social media. People are just there.
Watu wako tu kwa mitandao.
That one is a prison.
Hicho ni kifungo.
Not following up your gift and your passion
Kutokufuatilia vipawa vyako na mwito wako,
and your calling. That one also is a passion because it brings laziness.
maana hiyo pia ni kifungo, inaleta uvivu.
Because fulfillment in life is about discovering whom you are.
Utoshelevu kwa maisha ni kujitambua wewe ni nani.
So if you don't pursue
Ikiwa ufuatilii
what is there is that you are not going to have a fulfilled life.
Yale yatatokea ni kwamba hautakuwa na maisha yaliyotosheleka
And many other things like laziness, evil imagination, and all those things.
na uvivu, fikira mbaya.
Psalms 19 verse 14,
Zaburi 19:14.
it is saying that may the words of my mouth and meditation of my heart be pleasing to you, O God.
Maneno ya kinywa changu na kutafakari kwangu kukupendeze ewe Bwana.
So if you have carnal imaginations,
Ikiwa kama uko na fikira mbaya,
that one always becomes a prison.
hiyo inafanyika kuwa ni kifungo.
That always are supposed to be positive in life.
Kila wakati unahitaji kuwa na kuwaza mema katika maisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lastly,
Ya mwisho,
the Bible has told us that we are supposed to live a life worthy of His calling.
Biblia inatuambia tunastahili kuishi maisha yanayostahili mwito wetu.
And also that we are supposed to be led.
Pia tunahitaji kuongozwa
You are supposed to be led by the Holy Spirit.
na Roho Mtakatifu.
I want to read this one so that we can pray. Isaiah 48 verse 17.
Isaya 48:17.
It's good to be led
Ni vyema
and be led by God.
kuongozwa na Mungu.
The Bible says that it's God who teaches us.
Ni Mungu ndiye anayetufundisha.
Nasema nini? What is the Lord says, your Redeemer, the Holy One of Israel. I'm the Lord, your God, who teaches you what is best for you and directs you in the way that you should go.
Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
So when you are led by God, when you are directed by God,
Kwa hivyo unapoongozwa na Mungu, unapoelekezwa na Mungu,
we benefit.
tunapata faida.
So we should learn to overcome all this.
Kwa hivyo tunahitaji kujifunza kushinda haya yote.
We should learn to overcome all these diseases that come out of the prisons that we put ourselves in.
Tunahitaji kujifunza kushinda haya yote ambayo yanatokana na hivi vifungo ambavyo tunawekwa ndani.
Wakati nilikuwa na orodhesha hii maneno, niliona tuna kazi mingi ya kufanya. So learn to overcome all this. I want just to mention in 1 minute.
Jifunze kushinda haya yote.
Learn to overcome fear.
Jifunze kuogopa kushinda uoga.
Learn to overcome hardness of heart.
Jifunze kushinda ugumu wa moyo.
Learn to overcome
Jifunze kushinda kuwa na shaka na wasiwasi.
doubt and worry. Learn to overcome despair.
Jifunze kuogopa hofu.
Sio kuogopa kushinda.
Jifunze kushinda hofu.
Learn to overcome bitterness.
Jifunze kushinda uchungu.
Learn to overcome impatience.
Jifunze kushinda kutokuvumilia.
Learn to overcome deceptions.
Jifunze kuogopa, jifunze kushinda uongo.
Learn to overcome ignorance,
Jifunze kushinda upumbavu,
prayerlessness,
kukosa maombi,
self-condemnation.
kujihukumu.
Learn to overcome unbelief.
Jifunze kushinda kutokuamini.
Learn to overcome worldliness.
Jifunze kuogopa mambo ya ulimwengu.
Learn to overcome anxiety.
Jifunze kuogopa hofu.
Kushinda sio kuogopa.
Jifunze kushinda hofu.
Learn to overcome pride,
Jifunze kushinda kiburi,
laziness,
uvivu,
envy,
wivu,
lust,
tamaa,
disobedience.
kutokutii,
Hey, kuna mingi. Complaining, murmuring,
kulalamika, kunung'unika,
gossip,
kusengenya,
selflessness,
utu bora
or selfish.
ama ubinafsi.
Learn to overcome hatred.
Jifunze kushinda chuki.
Unachukia tu mwenzako. Learn to overcome revenge,
Jifunze kushinda kutokulipisha kisasi,
hypocrisy.
unafiki.
Learn to overcome lying.
Jifunze kushinda uongo.
All these things, brethren, zinapatikana kanisani.
Mambo haya yote wapendwa,
Zinapatikana kwangu na kwako. We learn to overcome them.
tunajifunza kushinda.
Unaona kitu kama hii line. Yaani unaona tu mtu anakudanganya tu. Amekudanganya tu, unajua amekudanganya. Na yaani mpendwa, watu wana revenge. Watu wanasema wengine. Tumesema sisi ni wamoja. Unajua hakuna holy gossip. Ukisema tu kinyume cha mpendwa, na hii kitu hata unajua watu wa mataifa sijui ni kwa nini iko rampant katika mwili wa Kristo. Yaani ndugu analemewa is a topic. Sema tunamsema, tunamsema. Ameanguka. Sema tunamsema, tunamcondemn. Hey. Wapendwa, hii vitu wacha tuvitilie maana. Learn to overcome.
Jifunze kushinda.
Udunia, udunia, udunia. Umeingia kanisani. Huh? Let us learn to overcome them.
Wacha tujifunze kushinda.
Sio lazima ukuwe na nguo mpya Krismasi. Sio lazima. Sio lazima uweke nywele. Kama pesa hakuna ya kuweka nywele, shave that hair. Kubaliana na vile hali iko. Makasiriko ya nini? Eh? Complain ya nini? Hata kwa sababu tu nywele imemaliza mwezi mmoja, mwezi wa pili na hakuna fedha. Unakasirika. Una complain. Hey, let us be contented.
Wacha tutosheke.
That is our identity.
Hicho ndicho kitambulisho chetu.
Mwisho Biblia imesema vile tulikuwa nafunzwa asubuhi, in all things give thanks.
Kwa mambo haya yote shukuru Mungu.
In all things let us rejoice and give thanks and be prayerful, pray always.
Kwa mambo yote wacha tufurahi na tushukuru na tuombe kila wakati.
Hiyo tena niliweka kwa gallery yangu. Niliweka hiyo. Ati formula ni rejoice all the time.
Mbinu ni furahi kila siku,
Give thanks in every situation.
shukuru kwa kila hali,
Pray ceaselessly.
omba bila kukoma.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's what is supposed to be. That is our identity as believers.
Hicho ndicho kitambulisho chetu kama muumini.
Lakini mambo yote ambayo yanapatikana, let us learn to overcome.
Wacha tujifunze kushinda.
Na tunasema kwamba tumefanyia wokovu kazi. Ngoja tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru na kuliinua jina lako, nasema asante kwa sababu ya mengi ambayo umenena pamoja nasi siku ya leo. Sifa na shukrani zinakurudia wewe. Asante kwa sababu ya kila mmoja wetu. Tungependa Bwana kukuona. Tungependa Bwana ututembelee. Tungependa Bwana kuja nasi tukujue vema. Bwana, tupate uzima wa milele, tuishi hapa na hata katika ufalme ambao unakuja. Bwana, let us experience this life. Lord, you have learned it's not all about salvation. It's more than this. It's just a gift. It's by the grace that you've enabled us to become the sons and the daughters of the kingdom. Lakini baada ya hapo Bwana, kuna mambo mengi ya kuzingatia. Kuna mambo mengi ya kuwekea juhudi. Kuna mambo mengi ya kuombea. Bwana, tusaidie katika hali hii zote. Bwana, Roho wa Mungu atatusaidia. Ukitujaza Roho Mtakatifu, tutakuwa na upendo, tutakuwa na kuvumiliana, tutakuwa na roho wa kuonyana na kuwa pamoja, kwa sababu amani itakuwa ndani ya mioyo yetu. We thank you, Lord, because you are great God. Tunaombea mahitaji yetu siku ya leo. Bwana, kuna yote ambaye amekuja mahali hapa na atarudi jinsi ambaye alikuja. Tunaomba kwamba unagusa kila moyo na kila nyama ya mpendwa ambaye aliingia mahali hapa. Tunaombea mahitaji hata ya fedha, ya chakula na mambo mengine yote ya school fees. Bwana, tunaomba kwamba unakutana na sisi. Tunaombea hata wanafunzi wanapokuja nyumbani wiki hii, tunakabidhi barabara zote na kuzifunika kwa damu ya Kristo. Tunanena kwamba hakuna maajali Kenya mzima. Tunafunika nchi yetu kwa damu ya Kristo. Hata vile tunaendelea na mambo ya siasa, tunaomba umoja katika nchi yetu. Asante kwa sababu ya maeneo haya, tunaendelea kuyaombea na kuungama kwamba tunakumbukwa katika institution zote na katika hali zetu zote ambayo tunahitaji maendeleo. Tunaomba Bwana unatenda kwa sifa na utukufu wa jina lako. Wale wakuweza kufika Bwana tunawakumbuka. Bwana wabariki popote walipo. Kutana na mahitaji ya mioyo yao. Kutana Bwana na hali zao, kwa sababu wewe ni Mungu. Biblia inasema yote ambayo tunaamini Kwa sababu tumeamini tumekutana kwa jina lako, yanafanyika kule mbinguni. Na yote ambayo tunafunga yamefungika. Tunafunga yote ambayo ni mipango ya ibilisi.